Ni Hatua Session, na unayebahatika kunitazama au kunisikiliza, basi leo na furaha kwamba nazungumza, nawaza kwa sauti. Nawaza kwa sauti kwa sababu kuna mambo ambayo ukiakalia kimya yanaonekana kama kushinikiza ndani. Niliwahi kukutana na rafiki yangu mmoja, akanipa neno ambalo sikukubaliana naye kwa wakati ule, lakini kwa kadiri siku zilivyoenda niligundua lina maana si tu kwa kile alichomaanisha, hata zaidi ya pale. Naye aliniambia kwamba usimsifu mtu kabla hujasikia kauli yake. Nilibisha, lakini baadaye niliyaona. Hata maandiko yanasema usimsifu mtu kabla hujasikia kauli yake, kwa sababu pindi anapozungumza mtu ndio unagundua na haiba gani. Huu ni mwanzo tu wa kuanza kuwaza kwa sauti. Kuna wakati tuna asili ya kuficha kusema yanayoendelea ndani, tukidhani kwamba kwa kukaa kimya watu hawatagundua kinachoendelea. Wakati mwingi hapo tunajiongopea. Endapo una tatizo la kihisia ndani, haifichiki. Hata kama hujamshirikisha mtu yeyote, haifichiki. Hata kama unakusudia watu wasijue chochote, na kukumbusha, haifichiki. Na ndio maana kuna kila sababu basi, unapokuwa na jambo lenye kusumbua, tafuta mahali pa kulitolea. Una uwezo wa kusema kwamba mimi haya yanayonisonga, nitakwenda sehemu ya ibada, nitakwenda sehemu ya burudani, nitajichanganya, nitachangamka, nitafanana na wengine. Nakwambia ndugu yangu, hutafanana. Lililopo lipo, halitoki mpaka litolewe. Na tuangalie tu scenario za maeneo ambayo kuna mambo mengi ambayo tunafanya yanakuja kuwa na uharibifu mkubwa. Mathalan, mimi ni mwanandoa, tumehitilafiana na mwenzangu tukaachana, lakini ninapotoka kwenye jamii na hasa wasikonijua, naishi naigiza kana kwamba ndoa yangu imesimama, maisha yangu yako vizuri, watoto wangu wanapata mapenzi ya baba na mama. Kwa mtu aliye makini, akikutazama, akikufuatilia, huwezi kuongopa. Kwa hiyo kuna sababu ya tunapofanya jambo ambalo linategemewa kwenye uwili likawa katika umoja, na umoja tukijua una hitilafu. Kwa mfano, kwenye kulea watoto, watoto wanahitaji mapenzi ya baba na mama, watoto wanahitaji sauti ya baba na mama. Haiwezekani baba akasema mimi nafanya yote, nacheza ubaba, nacheza umama, mama akasema kwamba nacheza nafasi ya baba. Huwezi kuingia kwenye nafasi ya mtu mwingine. Mwingine ni mwingine na itabaki hivyo. Kwa yale tunayadhani kwamba yapo ndani hatujayasema na hakuna mtu anayejua, tunajiongopea. Ni lazima tujifunze kwamba kuzungumza ni sehemu moja muhimu sana ya kuondoa migogoro binafsi, lakini ni sehemu muhimu sana ya kufanya tupate muunganiko na jamii inayotuzunguka. Ni muhimu sana tukaweza kurithisha, kwa sababu mojawapo ya sehemu ya kurithisha mambo kwenye jamii na kizazi ni kwa kauli, achilia matendo. Ni kwa kauli zetu tunawapa watoto maneno ambayo kwao yanakuwa ni sehemu ya kushuhudia maisha ya mbele. Kwa unapokuwa na jambo lenye kusumbua nafsi yako, hata siku moja usikimbilie kuamini kwamba kwa kukaa kimya napata suluhu. Na ndio maana inatokea kwamba baadhi ya watu anapopata kitu ambacho kinachochea hisia, ana uwezo wa kusema jambo ambalo hamkutegemea. Mathalan, ana shida lukuki, ndugu amemkataa, mke amemkimbia, mume amemkimbia, anapata kinywaji kikali. Ndio pale mtu anasimulia mambo ambayo anasema, ha, mbona huyu mtu alionekana mtulivu, mwelewa, hana tatizo. Kumbe kilichopo ndani ya hisia kina kawaida hii. Usipokisema kwa hiari, kitaropoka kwa shuruti, na tena kitaropoka sehemu ambayo huna mategemeo kwamba kitatoka. Ndugu yangu, kwenye Hatua Sessions kuna mengi. Karibu tuendelee kudadavua.